Baada ya kuambiwa kunguru wa fananao wanaruka pamoja, na kuna story ambayo inaendelea sasa hivi behind kati ya Harmonize, Kajala pamoja na Paula, na kubwa zaidi wengine wanasema maybe kuna reality show ambayo inakuja tofauti na hii ambayo tumeizoea baada ya wao kuonekana kwenye style ya pamoja. Hii ni hairstyle ambayo wameamua kuitengeneza kati ya Harmonize, Kajala pamoja na Paula, ni bleach style tuite hivyo, si ndio eh? Najua natamani kufahamu mengi sana, kwa nini hili jambo limetokea this time around, na je, hizi story ambazo zinaendelea behind zina ukweli gani kati ya Harmonize pamoja na hii familia ya Kajala Masanja pamoja na Paula, ukizingatia pia maneno kibao ambayo yalitolewa wiki hii, siku za hapa katikati, yamezungumzwa mengi sana kutokana na kwingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Swali lako, je, labda hawa jamaa walikuwa wanatuchezea akili, walikuwa wanatupanga, ilikuwa ni trending kwa ajili ya wao kutengeneza hili jambo lao linalokuja? Na Harmonize juzi kupitia interview ambayo aliifanya, yeye alisema amefanikiwa nafikiri kulipia hiyo range pia milioni 20 iliyokuwa imebaki kwa ajili ya Kajala Masanja. Sijui kama unanielewa, kwa maana ya kwamba jamaa hana baya kabisa na Kajala Masanja. So stories zimekuwa nyingi. I hope for pia unatamani kufahamu hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu nyuma ya pazia kuna mengi ambayo yanazungumzwa, lakini kwa sababu ya Hot Chamber tuko hapa na ni kawaida yetu pia kukurahisishia yale magumu kwa mepesi. Usijali na usiwaze bana. Cha kufanya right now, unaweza kuniandikia ujumbe wako kupitia press ya maoni hapo down, imeandikwa comment, click then twende sawa. Wewe niambie tu bandugu, niko na 1 2 3, alafu mimi binamu nitakuwa nalifanyia kazi as usual na vile ambavyo mimi tunafanyaga, si ndio bana? Press nimekuelekeza, imeandikwa comment hapo down, click then tutakuwa tunaenda sawa kama kawaida vile ambavyo mimi na wewe huwa tunafanya kwenye industry hii ya Bongo Flava. Nafikiri kwenye industry ya Bongo Movie kidogo ndugu zetu kule wametupumzisha sana, matukio sio mengi, japokuwa wao ndo waigizaji lakini drama sio nyingi kama kwenye Bongo Flava huku kwa haya ambayo yanaendelea. Sasa hivi kinachowachanganya watu wengi ni baada ya Harmonize, Paula pamoja na Kajala wao kuja na staili ya pamoja ya muonekano, kwa maana ya hairstyle ya bleach. Hii bleach ya kibabu wengi wanaitaga hivyo bana. Wanangu wengi wanasema bleach ya kibabu inakuwa white sana hii, kama mvi fulani kichwani. Paula alitekeleza hilo na baadaye Kajala Masanja pia akawa of course Kajala ni kawaida yake, Harmonize ni kawaida yake pia, lakini Paula alikuwa kidogo amebakia na Harmonize hapa katikati alikuwa na hairstyle ya nywele black color ya kawaida ambayo tumeizoea, lakini naye pia akaja kuichange kidogo akaileta kwenye ile ya kibibi, nimekujiza naita hivyo ama kibabu, so ni white color inakuwa kichwani. So Harmonize amelitekeleza hilo baada ya Kajala kumbadilisha mwanaye. Sasa kuna story ambazo ziko behind the scene kwamba kuna reality show maybe inayokuja kati ya Harmonize, Kajala pamoja na Paula ya kwao pamoja, ambao wamekubaliana kuweka tofauti zao pembeni, zeni waje na jambo la pamoja. Wengi wanasema kwenye maisha hii ndiyo njia nyepesi na rahisi ya kutengeneza, yageuzeni matatizo yenu kuwa fursa ya kibiashara. Wengine wanasema inawezekana penzi la Harmonize na Kajala Masanja linarudi soon, ukiachana na yote walioyazungumza. Do, itakuwa hatari hii kweli, vichambo vote vile eti leo Harmonize na Kajala wanarudiana. Na juzi niliona Masanja mwenyewe, nafikiri alikuwa ni Kajala, alisema ameamua no bana, ni Harmonize alisema ameamua kubadilisha simu yake nyingine sasa hivi baada ya kuona ile simu ya kwanza inampa kumbukumbu za zamani za penzi lao. So haya yote yanayotokea, kuna watu wanasema kwamba si kweli, hakuna ukweli, yani hakuna serious issue kwenye hili. Na kama ujuavyo, Harmonize juzi kwenye interview yake alisema mara nyingi vitu anavyoongea huaga hayupo navyo serious, sometimes yeye anatania tu. Kwa hiyo hili pia inawezekana kukawa na yote hayo yanayozungumzwa, kukawa kuna ukweli ama kukawa na utani, lolote linaweza likatokea bana, kwani ni nini, si ndio eh? So hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda. Juu ya hizi story kwamba penzi huenda likarudi na wamerudiana, wengine wanasema hata saruni walioenda kufanya hii kitu ni moja na walikuwa wote. Hapana, si kweli, kwa sababu wakati Paula anafanyiwa hili jambo tuliona hakuwepo, Harmonize alikuwepo na mama yake mzazi. Sema kibongo bongo bana, watu wanaweza kukuambia hujaona, labda Harmonize alikuwa hajataka kuonekana tu kwenye kamera, lakini alikuwepo hapo saluni.
Taarifa za kweli ni kwamba Harmonize bana hakuwepo hiyo siku, ni Paula pamoja na mama yake mzazi tu, lakini ukweli pia kuhusiana na hii hairstyle ni nyakati tu zimetokea kwa wakati mmoja, wao wakawa wameweka hiyo style. Tusubiri maybe kama kuna jambo ambalo linazungumzwa na wanazengwe, kama kweli litatokea. Mimi ni Sam, hii ni Hot Chamber.